Amesema malengo ya serikali ni kuimarisha barabara zilizopo na kujenga mpya katika maeneo mbalimbali ambapo barabara hazijafika ili kuimarisha mtandao wa barabara nchini. Akifungua barabara ya Kijangwani Birikau, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, katika shamra shamra za kutimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeingia mikataba mbalimbali na wakandarasi kutoka nchi tofauti kuzijenga barabara za mjini na vijijini.
Hivyo serikali ya awamu ya 8 inaendeleza malengo ya mapinduzi kwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wa Zanzibar kote Unguja na Pemba wananufaika na matunda ya mapinduzi. Ujenzi wa miundombinu ya barabara ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi. Hivyo serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kufanya jitihada za makusudi za kuimarisha miundombinu ya barabara katika maeneo yote ya mijini na vijijini Unguja na Pemba. Malengo ya serikali ni kuziimarisha barabara zilizopo na kujenga mpya katika maeneo ambako barabara haijafika ili kuimarisha mtandao wa barabara hapa Zanzibar. Hapa nchini Unguja na Pemba tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1344. Wakati serikali hii inaingia madarakani, kulikuwa na takriban wastani wa asilimia 40 tu ya barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami na kubakia na asilimia 60 ya barabara kwa kiwango cha fusi au udongo. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 iliamua kuweka mkakati madhubuti wa kuimarisha mtandao wa barabara kwa kuzijenga barabara za mijini na vijijini kwa kiwango cha lami ili ziweze kupitika kwa urahisi na wananchi waweze kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi bila ya matatizo yoyote. Tunapoadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8, tunapata faraja na matumaini ya mafanikio ya utekelezaji wa malengo yetu hayo. Hivyo ni wasihi wananchi kuitumia vyema barabara hii kwa ajili ya shughuli za kuwaletea maendeleo na mhakikishe kwamba mnaitunza ili iweze kudumu katika ubora wake. Tuitumie barabara hii kuwa ni kichocheo cha kuzidi kupata mafanikio katika maisha na isiwe chanzo cha kuathiri maisha yetu kwa madereva kuzikiuka sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali zisizo za lazima. Amesema waziri hapa akinikumbusha kwamba niwaambie madereva, tukiwa tuna changamoto ya kutokuwa na barabara, matatizo yanakuwa ni mengi sana. Lakini mara nyingi uzoefu unaonyesha hata ikijengwa barabara basi ajali zinaanza. Nichukue fursa hii kuwaomba madereva na askari wa usalama barabarani tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri ili barabara hii iwe ina faida kwetu badala kuwa ni chanzo cha kusababisha ajali nyingi.
Aidha, serikali imetiliana mkataba na kampuni ya CECC kwa ajili ya ujenzi wa barabara zote za mjini Unguja zenye urefu wa kilomita 100. Dr. Mwinyi ameishukuru taasisi ya Milele Foundation kwa uzalendo wa kushirikiana na serikali kukamilika kwa barabara Kijangwani Birikau.
Serikali ya awamu ya 8 tukikamilisha hizi barabara ninazozizungumza hapa, tutakuwa tumejenga kilomita 800. Mtandao wa barabara Zanzibar ni 1300. Sasa uone 800 zinajengwa na serikali ya awamu ya 8. Kwa hivyo tuko pazuri, na vile vikwazo vidogo vidogo, changamoto zinazotokea tutazishughulikia ili miradi hii iendelee kwa kasi inayotakiwa.
Ashali Hassan, ZBC.